Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na jambo ambalo limehappen hapa bwana. Nataka tuzungumze kuhusiana na post ambayo Harmonize aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na kwamba Harmonize sasa hivi yuko single kwa mara nyingine tena, kwa mujibu wa habari ambazo yeye mwenyewe pia aliziweka wazi kwamba yuko single, yeye na Posh Queen tayari wameshaachana, kila mtu amechukua 50 zake. Kwa hivyo basi, wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba je, baada ya Harmonize kuwa single sasa hivi ni msichana gani ambaye atafuata katika maisha ya Harmonize Konde Boy? Yani Harmonize atakuwa katika mahusiano na nani baada ya kuachana na Posh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya content ambazo zimeanza kusambaa huko mitandaoni, watu wakiwa wanajiuliza na kuanzisha hiyo mijadala. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameposti ex girlfriends wote wa Harmonize, alafu pia hawakuishia hapo, wakaendelea pia kuposti tena kuhusiana na kwamba ni nani ambaye anafuata. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize tokea aingie katika mziki wa Bongo Flava amesha date na wadada kadhaa wa Kitanzania na wengine ambao wako nje ya Tanzania, yani wa Kiswahili na wa Kizungu. Lakini pia vile vile wadau bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba je, sasa hivi tunafahamu kwamba ameachana na Posh, ni nani anayefuata? Ngoja nikupe list kwanza ya wasichana ambao Harmonize amesha kudate nao tokea alivyokuwa maarufu. Wa kwanza kabisa ni huyu hapa Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi ni mke wa mtu na ana watoto wawili. Umeona bwana, eh? Huyo ndo msichana wa kwanza kabisa Harmonize kudate naye tokea alivyokuwepo yuko pale WCB. Mara tu baada ya Diamond kumintroduce ni kwamba Harmonize mpaka anavyokuja kutoa nyimbo kama vile Bado ambao alifanya na Diamond, by the time tayari alikuwa yuko katika mahusiano na Jacqueline Wolper. Baada ya Jacqueline Wolper, Harmonize akadate na Sarah Michelotti. Huyu ni mwanadada wa kizungu. Huyu ndiye msichana wa pili kudate na Harmonize tokea apate umaarufu, akatoka naye pale WCB na kuanzisha record label ya kwake mwenyewe ambayo ni Konde Gang Music Worldwide, ambapo Sarah inasemekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Harmonize vikali sana katika harakati zake hizo za kuestablish brand yake yeye mwenyewe baada ya kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Lakini baada ya Sarah bwana, aliyefuata ndo Kajala. Kama unavyofahamu ni kwamba alidate na Kajala na Kajala ndio ilikuwa chanzo cha Sarah na Harmonize kuachana. Lakini baada ya hapo ni kwamba Harmonize alivyoachana na Kajala kutokana na makosa ambayo aliyafanya kwa Paula, akadate na mwanadada mwingine wa kizungu ambaye anaitwa Brianna. Umeona bwana, alivyoachana na Brianna akarudi tena kwa Kajala, and then alivyoachana na Kajala akaja kwa Posh Queen. Umeona eh? Na hivi karibuni tu ni kwamba mwezi huu wa 10 ndipo mahusiano ya Harmonize na Posh Queen yakawa yamekwisha. Kwa hiyo baada ya mahusiano ya Harmonize na Posh Queen kuisha bwana, sasa hivi ndio tunafahamu kwamba watu wanajiuliza kwamba who is next. Sasa baada ya hiyo posti kusambaa mitandaoni, comment pia zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee hapa watu walichokuja kuandika kuhusiana na kwamba nani anayefuata baada ya Harmonize kuachana na Kajala. Alafu na mwenyewe pia Harmonize kumbe hii post aliiona akaishare pia katika kurasa wake wa Instagram, na kuna ujumbe ambao Harmonize ameuzungumza kuhusiana na posti hiyo, ambao ujumbe huo umeelezea plani zake baada ya kuachana na Posh, nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, tutakupa habari zote ambazo Harmonize amezieleza kuhusiana na plani zake baada ya kuachana na Posh Queen. Hapa kuna mdau alikuja aliweka comment akasema, bwana, kiukweli wenye makalio makubwa fursa iko wazi, apply sasa hivi uende kwa mtoto wa Mtwara. Kwa mtu ameandika hivyo, yani kwamba wadada wenye mishepu hapa mjini basi wana nafasi kubwa sana sasa hivi kuingia katika mahusiano na Harmonize kutokana na kwamba hicho ndo kigezo ambacho Harmonize anachokizingatia. Kwa mtu akasema bwana, jamaa mshamba sana, kwa sababu kwamba kiukweli aachane na mapenzi, amtangulize Mungu, afanye kazi, atapata mwanamke kutoka Chitoholi. Kwa maana kwamba bwana, hapo Malaika Cute ndio target inayofuata ya Harmonize. Kuna bidada ambaye anaitwa Malaika Cute, watu wengi sana wamekuwa wakisuggest kwamba Harmonize adate na huyu dada kwa sababu ni msichana ambaye sasa hivi yuko single, japokuwa alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, ambaye alishawahi kuwa meneja wa Harmonize kipindi Harmonize akiwa yuko WCB. Lakini watu naona kama vile wamesuggest kwamba Konde apite na huyu dada kwa sababu ni msichana mzuri, ana shape kama the way ambavyo jamaa anavyopenda, lakini pia vile vile huyu Malaika Cute ana trend sana sasa hivi hapa mjini, hususan kutokana na shape yake. Kwa hiyo akiwa na Harmonize kwenye mahusiano watatrend kweli kweli. So itamsaidia pia Harmonize kwenye swala zima la kupromote mziki wake, lakini pia Malaika Cute naye pia business zake zitaenda kutokana tu na status ambayo itakayoongezeka baada ya kuwa katika mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana wameona kwamba perfect couple sasa hivi inayofuata kati ya Harmonize kwa Harmonize ni huyu bidada Malaika Cute, ex wife wa Ricardo Momo.
Kwa hiyo hapa in short ni kwamba watu wengi sana wamesuggest hivyo kwamba hapo next Malaika Cute, wengine hapa amekuja amesema kwamba arudi kwa Kajala, kwa mtu amesema kwamba aise alafu haya bwana, bwana hapa hiyo list nimeipenda, lakini huyu jamaa anayefuata hapo ni Kajala, anarudi kule kule, atarudisha mpira kwa kipa. Kwa kwamba bwana hao huwa wanaachana au anawaacha. Najitahidi sana kuwaza hilo swala. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana eti who's next. Kuna mtu anasema sasa yeye kila mwanamke ana kasoro, mbona anaachana nao wengi? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana da, bwana hii itakuwa ni mzamu ya Malaika Cute, sasa hivi itabidi binti ajipange. Kwa mtu anasema bwana kiukweli kuna mahala Harmonize hayuko sawa, mbona wakienda kwa wanaume wengine wanatulia? Kuna mtu amekuja kuuliza, amekuja kucomment hivyo kwamba yani labda kuna mahala Konde Boy hayuko sawa kwa sababu wanawake ambao yeye anadate nao akija akiachana nao wakienda kwa wanaume wengine wanatulia. Kama kwa mfano huyu Jacqueline Wolper alivyoachana na Harmonize ameenda kutulia, ameanzisha familia na sasa hivi ni mama wa watoto wawili na biashara zake zinaenda fresh kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wameanza kudondosha lawama kwamba Harmonize mwenyewe labda kutakuwa kuna kitu hakiko sawa ambacho kinafanya hawa wadada wa bounce. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Konde ameiposti hiyo posti ambayo ilikuwa inaonyesha picha zake akiwa yupo na hawa wanawake mbalimbali kama vile Jacqueline Wolper, Sara, Kajala, Brianna na Poshi. Alafu akaandika who's next. Harmonize amekuja ameijibu hii. Ameandika what if I don't need someone new? Ameuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba je, itakuwaje kama sihitaji tena mtu mwingine mpya, ikiwa anamaanisha kwamba sasa hivi target yake ni kurudiana na msichana ambaye alishawahi kudate naye before. Kwa hiyo hii issue ya who's next inaweza isiwepo, huenda kwamba Harmonize anataka kurudiana na ex girlfriend wake mmojawapo. Kwa hiyo sasa mpaka hapo alivyozungumza hivyo bwana, watu wakawa yani ni kama vile amesolidify zile rumors za kwamba anataka kurudiana na Kajala. Lakini akaendelea hapa Harmonize kwa Kiswahili sasa, akaendelea kuandika kwa Kiswahili akasema kwamba nikae wapi? Nimelewa. Sam Chaupole, take my phone bro, nitakachokiposti next hakuna kitakachoendelea kwenye hili taifa. I don't need that. Ameandika hivyo akiwa anasema kwamba kinachoendelea ni kwamba ni kitu ambacho kitasimamisha nchi kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo atakaloliposti, kwa sababu amedai kwamba yeye kwa sasa hivi hana plani ya kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine yeyote yule mpya. Kwa hiyo mpaka hapo ina maana kwamba kuna mwanamke ambaye anataka kurudiana naye ambaye alishawahi kudate naye before, ndio maana anasema kwamba hataki mahusiano mengine na mwanamke mwingine mpya. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo percentage kubwa sana wadau wanajua kabisa kwamba Harmonize kurudiana na Sara haiwezekani. Inawezekana lakini itakuwa sio relevant. Brianna the same. Kurudiana na Poshi ni ngumu kwa sababu ameachana juzi tu, watakuwa wanawachezea watu tu akili, watu watawapuuzia. Ila Kajala ndo kitu ambacho kina make sense. Jacqueline Wolper ameshaolewa. Kajala ndo kitu ambacho kina make sense na watu wengi sana wanahisi kwamba kweli huenda Harmonize kweli anataka kurudiana na Kajala. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.